Miongoni mwa series ambazo ziliwahi kufanya vizuri kweli kweli nchini Tanzania, huwezi ukaisahau series ambayo inafahamika kwa jina la The Legend of the Seeker. Iliweza kutoka Novemba 1 mwaka 2008, na starring ambaye aliweza kucheza katika series hiyo alifahamika kwa jina la Richard. Hii leo Best TV tunaiangaza historia ya starring ambaye aliweza kucheza series hiyo. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, nikukumbushe tu usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali. Richard au Sika kama watu wengine ambavyo wanamfahamu, jina lake kamili anaitwa Craig Horner. Alizaliwa mnamo tarehe 24 Januari mwaka wa 1983. Hivi sasa ana umri wa miaka 39. Alizaliwa sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la Queensland pale nchini Australia. Kwa idhini yako mtazamaji, naomba nitumie jina la The Seeker ama Sika ili tuelewane vyema. Sika alianza sanaa ya uigizaji mnamo mwaka 2001 akiwa ana umri wa miaka 20 katika series ambayo aliweza kuicheza, series ya kwenye TV ambayo ilifahamika kwa jina la Cyber Girls. Ilifanya vyema kweli kweli pale nchini Australia na watu wengi waliweza kumuonea hapo. Ikumbukwe tu Sika ni muigizaji mwenye kipaji kikubwa kweli kweli, kwa sababu anaweza kuigiza, lakini pia ni msanii ama ni mwanamuziki ambaye anapiga gitaa, lakini pia anaimba. Wacha tuangaze maisha yake ya sanaa ya uigizaji, ambapo alicheza series nyingi kweli kweli pale nchini Australia, kitu ambacho kiliweza kumvutia director wa series ya The Seeker ambaye alifahamika kwa jina la Sam Raimi. Sam Raimi aliamua kumtafuta Craig Horner ama Sika ili aweze kushiriki katika series hiyo ambayo alikuwa ameiandaa. Alipoweza kuonana naye, alimpa skripti na akampa karakta ambayo anatakikana kuweza kuicheza. Sika hakuwa na ajizi, aliweza kukubaliana naye. Director Sam Raimi alifurahi sana, na hapo akaweza kusafiri Sika kutoka nchini kwao Australia na kwenda kushuti filamu hiyo katika nchi ya New Zealand, ambapo ndipo filamu hiyo ilipoweza kuchezewa. Na tena lugha kuu ambayo iliweza kutumika katika filamu hiyo ilikuwa ni Kiingereza. Baada ya movie hiyo kuweza kuachiliwa mnamo Novemba 1 mwaka 2008, iliweza kupata umaarufu zaidi duniani kote, hata nchini Tanzania iliweza kupendwa na watu wengi. Bas, Sika akaamua kuweza kuachana na uigizaji kwa muda, akaamua kujiunga na bendi ya muziki ambayo ilifahamika kwa jina la Earth for Now, ambapo mnamo mwaka 2011 bendi hiyo ilikwenda kutumbuiza pale nchini Marekani, Hollywood, sehemu moja ambayo inafahamika kwa jina la California, ambapo waliweza kufanya vyema kweli kweli. Sika akiwemo miongoni mwa wasanii ambao walikuwepo katika bendi hiyo na walifanya vyema. Baada ya kuweza kumaliza tamasha lao pale nchini Marekani, bas bendi hiyo iliweza kurejea nchini kwao Australia, na hapo wakaweza kupunguzwa wasanii wawili ambaye ni Sika mwenyewe, lakini pia msanii mwenzake ambaye anafahamika kwa jina la Steve. Baada ya Sika kuweza kupunguzwa katika bendi hiyo, akaamua kuachana na muziki kwa muda, akaenda chuo na akaenda kusoma katika chuo ambacho kinafahamika kwa jina St. Peter's Lutheran College, ambapo baada ya kuweza kumaliza kusoma katika chuo hiko, bas akaamua kurudi rasmi kabisa katika kazi yake ya uigizaji, na sasa akawa anafanya series mbalimbali kwa sababu ni miongoni mwa wasanii bora wa series ambaye alitikisa dunia. Hakika ni miongoni mwa msanii ambaye aliweza kufanya vyema na watu wengi humlinganisha na Merlin jinsi ya utokaji wao katika series mbalimbali. Hii ni Best TV. Huyo ndiyo mwigizaji ambaye alicheza kama Richard katika filamu ya The Seeker. Jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ukiwa bado haujasubscribe.